Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kuangalia video zetu zingine. Naam, ni habari ya kusikitisha sana ambapo Brian Odhiambo ambaye alipotea tangu mwezi wa Januari huko mpaka sasa hajawahi patikana, na story inavyokwenda basi inasemekana maafisa wa KWS kutoka kule Nakuru Game Park walimshika kijana huyo na wakampoteza mpaka leo hajawahi onekana. Mamake amezunguka na bibi yake amezunguka kila kituo cha polisi, kila hospitali, lakini hawajawahi mpata. Mama alienda polisi akashtaki na kesi maafisa hao wakachukuliwa hatua, maafisa sita, na wakakiri ya kuwa walishika kijana ambaye hawakuwa wanamjua kama ni Odhiambo Brian, walimshika na wakasema alikimbia. Baada ya kumshika basi aliwaponyoka na akakimbia, lakini maafisa wa DCI walisema ya kuwa maafisa hao wa KWS waweze kuwekwa ndani ndio uchunguzi uweze kuendelea, lakini tunaona jana kesi hiyo iliweza kutupiliwa mbali pale mahakama ya Nakuru ambapo mama Brian alisikia mbaya sana na watu kwa ujumla wenye walijitokeza kusikiza kesi hiyo ilivyokuwa dismissed ama ilivyotupiliwa mbali, basi watu walisababisha hata vurugu kotini pale ambapo mama alilala chini akagaragara na watu pia kuongea na polisi pia walikuja juu wakawatoa watu hao ya kuwa wasilete fujo. Na kuna video hapo nimekuwekea ikiwemo video ya mama mmoja ambaye anasema pale Nakuru Game Park basi kuna afisa mmoja ambaye ana tabia ya kulawiti watu, akikushika wewe basi itabidi wewe anakuambia either akutupe kwa maji ama akulawiti, either wewe ni mwanaume ama ni mwanamke. Kama ni mwanaume atakusodomize ama atakulala nyume na maumbile, na kama wewe ni mwanamke basi pia atalala na wewe nyuma ya maumbile. Afisa huyo inasemekana hiyo ndo tabia yake kwa muda mrefu, na inasemekana ameua watu wengi sana pale Nakuru. Hizi hapa video nimekuwekea, tafadhali angalia video hizi na kabla hujamaliza kuangalia video hizi, basi nakuomba kuweze kusubscribe kama hujasubscribe, ndio wewe wa kwanza kuweza kuangalia video zetu zingine.
Tunataka Brayo walai. Bro wanajua mali wa Kenya wamemfanyia na mali yako. Leo tumetoka kwenda maandamano amani, tumepata tumeongojewa na backup yote ya serikali. Wanatupiga juu wanaficha mambo mingi. Hao wenyewe wanaficha Brayo. Watupatie Brayo kama ni maiti, kama wameua. Sisi tunataka Brayo vile yako. Waacha kuturushia tear gas na marisasi. Sisi tunataka Brayo.
Kwa majina mimi naitwa Priscilla Yoti, mimi ni mkaaji hapa Flamingo Ward. Sisi ni jirani na Game Park. Mimi nina uchungu sana na nimeamua tu hii maneno tuiweke hadharani, haswa hata kama watu wanaiogopa kuiongea, inaumiza sana wengi. Hapa kuna mmoja mwanaume anafanya KWS, ni kama ni mkubwa, ako na kacheo hapo kwa park ambapo anashika hawa vijana wetu pia na wanawake ambao wako na samaki. Anaitwa Wachira, ni mkubwa hapo hivyo Game Park Nakuru. Huyo Wachira akikushika na samaki anakuambia uchague mambo ni mawili, akutupe kwa maji ama uvue inawea. Amebaka sana watoto wetu wengi sana huku, wamewasodom wengi sana vijana wetu wengi sana. Wachira, tuko wazi kukuanika na kukukataza na kukuonya, ambapo wewe ndio mwenye kuleta hii mambo hii yote. Wamama wengi sana wanalalamika, unawashika na samaki, unawabaka. Ukiwabaka mwisho unarudi unawaambia waende na ile samaki, unarudi unabaki nayo. Na mwanaume ndio hauhurumii kwa wengi, ambapo unashika wanaume unawabaka matako, ama wengi ambayo wamekataa hiyo maneno unawaua. Ni mwili mingi sana imepatikana huko hivyo ndani, mwili kama 12. Ambapo si ati ni Game Park ati wamewarusha kwa maji, tunajua ni wewe wa
Kama polisi wanaweza kushika na udedi na isikuwe issue. Leo tumekuja kotini ambayo ndo mali yenye tunaweza pata justice ya mwisho. Tunakuja hapa tunadanganywa tutoke nje, judgment inakuja kutolewa saa 5. Wanatoa senye watu hawayuko. In whose hands are we safe? Kama polisi watachukua mtu watu wakiona waende na yeye waseme ati amepotea, so wana expect nani amlete? Kama kwa mkono yao hatuko safe, kwa mkono ya koti hatuyuko safe. Sisi ni wanani? Sisi ni wa Mungu tu. Inawezekano sana mnatudhulumu hapa, na hii ni kudhulumiwa. Hii inafaa iende hata kwa Chief Justice Koome aone. This is the impunity. Hii ni impunity ukweli, kwa sababu ni kumaanisha kama huna pesa hauna haki.
Kwa sababu leo ingekuwa hii kesi ni ya mtu mwingine maarufu, watu wangefukuzwa nje, ifanywe hivyo chini ya maji. Hii ni impunity na tunasikitika sana leo sisi kama walala nje, kwa sababu Brayo hana mtu anaweza kumtetea. Mama yake hana pesa, baba yake hana pesa. Yeye ni wanani? Sisi ni wanani wenye hatuna kitu? Hiyo swali tunataka kila mtu ajiulize kwa kichwa yake, sisi ni wanani? Kama koti pia inaweza kuwa si yetu, kwa sababu leo kama hiyo judgment inakuja kutolewa, tunafukuzwa nje kimpango tu, alafu wanarudi wanatoa peke yao.
Hata hao maaskari wamebeba marungu, wamezaa, wako na familia. Mtoto yako akichukuliwa saa hii wapotee nayo, mtasikia aje? Mko na watoto, mko na familia. Inacha kumanyini kure baba na manyini kure. Sina manyini kanye. Baba na yudi kure. Sina yudi kanye. Babilana. Baba na kuli kure. Sina yudi kure baba na. Baba na yudi kure baba na. Sina yudi kanye baba na. Baba na chako manyini kanye. Sina chako manyini kure. Baba na chako manyini kanye. Osiepna manyini kanye. Osiepna manyini kanye. Sina chako manyini kure. Baba na chako manyini kure. Sina chako.
Lazima haki ya huyu mama ipatikane. Lazima. Haiwezekani kijana anakufa kwa mikono ya polisi. Vijana wetu wamekufa hata pia hatuogopi kukufa sasa. We will fight to the end.
Tumesema watu watoke nje.
Haya, sawa sawa sawa. Ya, lakini lazima haki ipatikane. Haiwezekani unakufia kwa mikono ya polisi. Wale watu wanastahili wa kuprotect ndio wanakuwezekani, na hatutakubali. Sisi kama vijana tutapigana. We will fight up to the end. Tutafight mpaka mwisho. Haiwezekani Brayo anakufia kwa mikono ya polisi, alafu kuja hapa wanasema ati hawajui Brayo wako wapi, na ni wao walikuwa na yeye. Sisi tutapigana na tuko hapa kotini kuhakikisha ya kwamba haki ya Brian imepatikana. Wameua Raymond huko Moro, wameua.
The court has required that you explain the whereabouts or you produce Brian. I hope you're aware or you've been advised of the consequences. Have you been advised?
Yes. Yes, my lord.
Would you stand with the fact that you do not know where Brian is and that you are covering up with it for your officers?
My lord, my lord, I know about the suspect who escaped. I don't know about Brian, my lord.
And do you know where that suspect is, the one who escaped?
I don't know where he is.
Are you still looking for him?
My lord, with
Or have you given up the chase?
the support I'm giving the DCI to look for the suspect who escaped, I allowed them to go and search in the park, and we have.
The DCI is looking for Brian. Are you referring to Brian or someone else? The DCI is looking for Brian, for your information.
My lord, I'm not aware about Brian at all. I know about the suspect who escaped.
This DCI has told the court it is looking for Brian. And you're saying you're looking for a suspect. Help us so that I stop at that point. Are we looking for two different people?
My lord,
Are we looking for two different people? Your suspect and Brian.
from the park, we are looking for a suspect who escaped, and not Brian.
You are not looking for Brian. Just answer me. You are not looking for Brian. I want to stop there, my lord.
My lord, as a fact, we had not yet got the details.
The names and even the details of the suspect.
So it could be Brian Odhiambo or somebody else.
So we could not actually, I cannot actually state before this court that it's Brian.
But it's also possible that it's you. Or you are ruling out the possibility that it's Brian Odhiambo.
My Lord, I know that there's a suspect who escaped, but I cannot state before this court because we had not yet processed him for us to get the details like the others whom we had processed. So I cannot state before this court that I know about Brian.
That was your last question, Counsel. I think you are.
You know that the charge, the DCI indicated that it has mutated from an arrest to an abduction. You were here, you heard him say that, correct?
Yes, my Lord.
And so is it a policy that you have over there that you abduct people instead of arresting?
My Lord, that was a presentation by the DCI. To us, we arrest in the park. We don't do any abduction in the park, my Lord.
Would you be aware whether was informed by the in charge of the operation?
Of the operation, my Lord?
Did the in charge of the operation check whether any of the suspects was harmed or injured? Are you aware? Did they check?
My Lord,
Yes, no. Did they check?
yes, my Lord.
Did they do any report to that effect that we checked and nobody here is injured?
Yes, my Lord.
You have the report with you?
My Lord, normally those...
No. Do you have the report with you? Yes, no.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.